They have submitted.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Kindiki Kithure ametoa onyo na agizo la kupigwa risasi na kuuawa kwa wahalifu wa wizi wa mifugo walio na hulka ya kuvamia vituo vya polisi na kuwaua maafisa wa serikali.
Waziri Kindiki Kithure ametoa agizo hilo alipotembelea maeneo tata bondeni Kerio na kuzindua kambi mpya ya maafisa wa GSU katika eneo la Tiaty.
Na eneo la Tiaty ni mojawapo tu ya maeneo sugu bondeni Kerio kufuatia vifo vingi vinavyotokana na uhalifu wa wizi wa mifugo.
Hilo mtazamaji ndilo lililochochea waziri wa usalama wa ndani kufungua kambi mpya ya maafisa wa GSU katika kijiji cha mpakani cha Akwichatis, na alitumia jukwaa hilo kutoa onyo kali kwa wahalifu wa wizi wa ng'ombe ambao huwa wanawashambulia polisi.
Na aidha, Waziri Kindiki ameongeza kuwa operesheni Maliza Uhalifu katika bonde la Kerio na ambayo imeongezwa nguvu na wanajeshi bado inaendelea.
Mtazamaji, huku akiwaonya wenyeji kwamba katika bonde la Kerio kutoa taarifa zozote kuhusu wahalifu.
Kuumiza afisa wa usalama. Huyo ni ile safari ya one way, ile ya kumpeleka, ile safari ya kwenda bila kurudi, na tutamnunulia ticket ya kwenda one way. So hapana, hatuwezi kubali hiyo.
Haya,